Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
Muonekano ni moja kati ya vitu ambavyo vinazingatiwa sana wakati wa harusi, yani siku ambayo watu wanafunga ndoa katika ile sherehe ya harusi yao, basi muonekano ni vitu ambavyo vinazingatiwa sana na bajeti kubwa sana huwa zinawekwa kwa ajili ya kuwapendezesha wanaharusi hao. Na ukiangalia watu wengi wanaweza kutumia gharama katika nguo, viatu, nywele, lakini pia kwenye swala zima la makeup. Sasa siku ya jana msanii wa muziki wa Bongo Fleva ALIKIBA aliweza kufunga ndoa nchini Kenya. Alifanikiwa kuweza kumnasa mtoto kutoka nchini Kenya huko, na siku ya jana bwana, tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2018 akaamua kuweza kufunga ndoa, kujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu katika mahusiano yake haya mapya. Sasa kumekuwa na comment nyingi sana kuhusiana na makeup ya biharusi huyo mke wa ALIKIBA, lakini moja kati ya watu ambao walitoa comment negative kupitia ukurasa wao wa Instagram ni mtangazaji wa Clouds FM anayefahamika kwa jina la Soudy Brown. Tunajua huyu jamaa ni rais wa Shilawadu, actually ameweza kutoa comment zake kuhusiana na muonekano wa biharusi huyo. Soudy Brown ameweza kuweka picha mbili za biharusi huyo, moja akiwa hajafanyiwa makeup ambayo alipiga tu kipindi cha nyuma, lakini nyingine ni picha B akiwa amefanyiwa makeup, yani siku ya harusi yake, siku ya jana hiyo, na kuweka caption hii: jamani, shemela wetu kwa Kiba maskini wamemnanga na ma makeup balaa. Dada wa watu Amina mwenyewe ni mzuri, mrembo kama unavyomuona kwenye picha A. Kweli mwanadada ukiwa mzuri usipake makeup. Nilitegemea kwenye harusi yake ndo angekuwa baraa kwa urembo, lakini mpakaji makeup wa Mombasa jamani, au ndo makeup za Kioman? Akaweka hashtag Shilawadu, hashtag hatushindwi, hashtag wife wa dunia, hashtag shemela wa taifa. Hiyo ndo caption ya Soudy Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram akikosoa swala zima la makeup alizopakwa biharusi huyu mke wa ALIKIBA anayefahamika kwa jina la Amina.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.